Bakari Msangi ambaye ni shahidi wa sita wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Silvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura ameangua kilio mahakamani hii leo wakati akieleza mahakama alipokuwa akitishiwa bastola na Sabaya huku akiwa amefungwa pingu miguuni na mikononi alipokamatwa. Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini mkoani Arusha aliangua kilio hicho katika mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha wakati akiendelea kutoa ushahidi wake huku akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka. Katika kesi hiyo ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 inasikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Omoro katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Shahidi huyo ametoa machozi hayo kwa muda wa dakika moja wakati alipokuwa akieleza jinsi Sabaya alivyotoa bastola na kumwelekezea wakiwa ndani ya gari. Msangi anasema kwamba aliamriwa kusema wanapobadilishia dola pamoja na kuonyesha walipo Mohamed Saad pamoja na Hajirin Saadi, ambapo wakati huo alikuwa akilia kwa uchungu. Msangi amesema Sabaya alimwambia kwenye nchi hii mtu pekee anayeweza kuzungumza naye ni aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pekee na kwamba hakuna mtu mwingine. Msangi anasema waliondoka eneo la tukio ambapo Sabaya alimlazimisha Msangi kumwonyesha nyumba za Mohamed Saad na Hajirin Saad, ambapo Sabaya aliendelea kuzunguka naye huku akimtaka kumwonyesha kwenye nyumba alizokuwa akihitaji. Msangi anasema ilipofika majira kama ya saa 4 usiku akiwa bado kwenye gari ya Sabaya, alimuona mzee mmoja anayeitwa Ramadhani Kiango akiwa kwenye eneo la bondeni na kumuita na kumnyang'anya simu na kumwamrisha apandishwe kwenye gari alilokuwa Sabaya, na baadaye walipofika maeneo ya Annex mzee huyo aliachiwa na kukimbia. Baada ya hapo walienda kwenye hoteli mojawapo ambapo baada ya Sabaya kushuka kwenye gari, dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo alimsaidia na kumpa simu zake, ambapo alimpigia mke wake haraka haraka na kumwelezea alipo, na baada ya dakika kadhaa mke wake alifika eneo alipo. Wakati wanataka kutoka na mke wa Msangi, alizuia gari ya Sabaya akimtaka asiondoke na aweze kumwachia mme wake, ambapo Sabaya alimwekea mke wake bastola mdomoni. Shahidi huyo amesema kwamba baada ya kuzungushwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, baadaye aliachiliwa maeneo ya chuo cha Technical na kwenda nyumbani na mke wake, na baadaye anasema wakati wakiwa wanaendelea kushuka maeneo ya Arusha Technical, alimuona aliona gari yake ambayo awali ilikuwa katika eneo la Tulia, ambapo alikuwa akiendesha mtu mmoja akiwa na mke wake, ambapo baadaye aliweza kuachiliwa maeneo ya chuo cha Arusha Technical na kwenda nyumbani na mke wake, na baadaye alimpigia mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kipindi hicho Idi Kimanta na kumwelezea yaliyojiri, na ambapo mkuu huyo alimtaka aende polisi kutoa taarifa. Msangi anasema alipofika polisi walimpa PF3 akaelekea hospitali, ambapo tarehe 16 Julai 2021 alipigiwa simu na OCCID wa Arusha aliyemtaja kwa jina la Bwakisa aende, kuna watuhumiwa wamekamatwa, akafanya zoezi la utambuzi. Shahidi huyo ameishia hapo kwa siku hii ya leo, ambapo kesho Julai 29 anataraji kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni ripoti pamoja na update kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.